Na mwingine anauliza na maswali yake ni mawili. La kwanza anasema, nilimsikia shekhe akisema kuomba dua au istighfaru baada ya sala za sunna haifai. Je, ikiwa mtu kajaaliwa kuamka usiku akasali asiombe dua wala asilete istighfar? Hilo ndio swali lake la mwanzo. Ndugu Waislamu, hao mashekhe siku hizi ni wengi, ni wengi mno, na wengi wanajibu maswali sivyo, wanajibu maswali watu wengine basi wanapotaka wenyewe tu, hawajasema, hawajiongozi kwa maulama wala kitu wala kitu. Basi mtu anapofikiria anatoa jawabu, hata katika wakati wengine katika madhehebu yake mwenyewe sivyo ilivyo, utasikia huko anatoa jawabu. Kwa hivyo tuangalie pia huyo mwenye kusema ni nani vile vile. Dua ni ibada na haina wakati maalum. Ni ibada ambayo kwamba haijafungamanishwa na wakati maalum. Wakati wote wewe labda useme unaweza kuwa usiombe dua, umeingia uko chooni unafanya haja, kwa sababu kule ni kuhala kuchafu na kumtaja Mwenyezi Mungu akasema kama hizo si kumpa heshima yake. Lakini kwa hala kwingine wewe ukisali sunna, ukisali baada ya sunna, baada ya faridha, bila ya kusali, wakati wote wewe omba dua, ukiomba dua ukiweza omba tu wakati wote, mchana kutwa au usiku kucha, wewe omba tu. Unamwabudu Mwenyezi Mungu. Unamwabudu Mwenyezi Mungu. Imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba ad-du'a huwa al-ibada, kwamba dua ndio ibada yenyewe. Na hadithi ya pili ikasema kwamba dua mukhul ibada, dua ni nini? Ni ubongo au ni kiini cha ibada. Lakini hii hadithi ya pili wenye ilmu wanasema kwamba sanadi yake si barabara. Ile ya kwanza kwamba dua ndio ibada ndio hadithi ambayo kwamba imethibiti. Kwa hivyo dua omba wakati wote. Anayekwambia hivyo huyo ni mtu ambaye kwamba hafahamu, na yeye mwenyewe ndio kama anavyokuambia watu siku hizi wanatoa fatwa haya tu, hajui hata maulama wamesema nini. Watu wengine hawataki kurejea kwa maulama wakawauliza kitu, wanatoa fatwa tu. Tumesikia mengi humu, wanasema kitu watu wengine tena masala hatari hatari, masala ya talaka, wengine wanatoa talaka sivyo, hata katika madhehebu zao wenyewe sivyo ilivyo, tushasikia humu. Kwa hivyo ndugu Muislam, ndio kama yule mmoja nakwambia, mtu mmoja yule daktari tuliletewa hapa Ramadhani, mshakumbuka? Nafikiri mtakumbuka hapa kwamba mtu asimpe zaka kaka yake, ala, au mtu ndugu yake asimpe zaka. Kapata wapi habari hii? Hasema ulama, hakusema Mtume, hakufundisha Qurani. Kwa hivyo watu wako wengi. Na siku hizi kama unavyojua kuna hivi masimu tena na media imekuwa hii, kwa hivyo kila mtu asema tu. Kwa ufupi ni kwamba dua omba wakati wote, ikiwa baada ya sala faridha, kabla ya sala, baada ya adhana, wewe wakati wote omba dua unaweza mwenyewe. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam. Na una swali lako la pili hapa. Swali la pili nasema, unapoichelewesha salatu witri unaweza kuisali peke yake au lazima usali japo rakaa mbili kabla ya hiyo witri? Nilivyokufahamu mimi, yani unakusudia kusali kwamba wewe utasali rakaa moja yani peke yake, ndio maana. Je, unaweza kusali rakaa moja peke yake au kwanza lazima usali mbili? Si lazima kusali mbili. Witri inaanza rakaa moja, inakwenda tatu, inakwenda tano, inakwenda saba, inakwenda tisa, inakwenda 11. Kauli ya mwisho katika riwaya ni 13 katika mapokezi. Lakini maulama wengine wanasema kwamba hii si kwamba ndio haijuzu kuongeza. Wanasema unaweza kusali rakaa 100, ukimaliza kuongeza moja basi witri kwa hiari yako mwenyewe. Kwa hivyo kuanzia moja unasali witri unapotaka mwenyewe. Ingawa hii moja mtu hatakiwi kwamba ifanye ndo kawaida yake. Maulama wengine wameita kwamba ni witri ya mtu mvivu, yani mtu anafanya, lakini katika hali fulani unasali, hasa katika hali ya safari. Unaposali ni kwa sababu kuwepesisha, yani unasali rakaa zako, unasali magharibi kwa mfano na isha unachanganya, halafu unasali witri rakaa moja. Lakini pia kuna watu wengine wanadhania kwamba hivyo lazima ufanye hivyo, si lazima. Ile witri ukitaka kusali zaidi hapo unasali, ukitaka kusali tatu, hata katika safari unasali, hiari yako mwenyewe. Kwa hivyo nisikuzungushe sana, swali lako ni kwamba naam, inajuzu kusali rakaa moja mwenyewe peke yake, haina mushkila. Na ukitaka kutanguliza rakaa mbili au nne Nyuma, hiari yako mwenyewe. Wallahu tabaraka wataala alam wahkam.